Unafurahia. Ili alichozungumza msemaji kuhusiana na msimamo wa tawi kama tawi yupo sahihi, na mimi naunga mkono kile ambacho alikizungumza. Wenzetu wale timu yao mbovu, wanajitafuta tafuta. Kwa hiyo katika kujitafuta kwao, ili sasa kwa kujitutumua tutumua, wanajikompea na Simba, katika kujitutumua kwao. Kwa hiyo mimi nafikiri wale tuwaache.
Tendaji, inaunga mkono kauli ya tawi la Simba nguvu moja Mlandizi, sababu kuna watu wengine wanapotosha kwa faida yao au wanatumiwa na vyombo vingi vya habari, au wenzetu upande wa pili wanatumia nguvu nyingi ili wale wafanane, brandi yao ifanane kidogo kama sisi. Sasa unakuta wanatumia nguvu nyingi, yaani iwezekanavyo wanajifananisha kwamba wapo kwenye ubora. Mfano juzi juzi ilitoka tu CAF walisema timu zilizofanya vizuri.
Mimi naomba kusema jambo lingine. Popote unapotaka kuhojiwa kuhusu tawi la Mlandizi, tambua mipaka. Wewe kama mwanachama basi una mipaka yako ya kuzungumza. Kiongozi pia una mambo ya kuzungumza kama tawi na timu kwa ujumla. Kwa hiyo ikifika mahali mimi nimekuja kuhojiwa na chombo chochote cha habari, tunaambiwa unaionaje kuhusu Simba yako? Isemee Simba yale mazuri. Lakini unaonaje kuhusu tawi? Kuna mambo machache sana ya kuzungumza kwenye tawi, kwa sababu wapo viongozi wa kuzungumza kwenye tawi letu. Mimi niseme jambo zuri na zuri na zuri. Hakuna watu watakuja kuenjoy katika hii dunia kwenye mambo ya soka kama wanachama, viongozi na kocha wetu wa timu ya Simba Sports Club. Tunapokwenda tunakuwa tunatembea tunacheka kila muda. Maneno ya watu, maneno ya watumwa, maneno wanatengeneza vikundi kutunyong'onyesha sisi na wachezaji wetu. Ifike mahali sasa na sisi tusemee kama wanavyosema wengine. Mimi kuna mtu mmoja alinifaisha sana mechi ya Simba na Power Dynamos. Alikuwa na fimbo yule mzee. Alikuwa anasema leo natembea uwanjani hapa nikikuta mtu anaizungumzia vibaya Simba, mimi namtandika bakora. Si mnakumbuka jamani? Sasa sisi tawi la Simba sisi